رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa letu kwenye kipengele kilichobaki kwenye darsa lililopita ambalo linatuelezea asasi na msingi ambao jamaa inajengeka kwa msingi huyo. Alikuwa anaeleza kwamba jamaa ambayo unatakiwa Muislamu kuwa nayo na kushikamana nayo ni jamaa ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio jamaa unatakiwa kuwa nayo. Allah warehemu na awaridhie wote. Na hiyo jamaa ndiyo jamaa ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Yule atakayeacha kuchukua mwenendo wao akachukua kwa wengine, huyu amepotea na amezusha mambo mapya katika dini. Kisha akatoa mukaddima wa kwanza, na kila bid'a ni upotevu, na upotevu na wenye upotevu maisha yao ni motoni. Kwa hivyo kipengele cha leo tunaanzia kwenye mukaddima wa kullu bid'atin dalala, bimaana yule atayezua mambo ambayo hayakuwepo kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aidha hayakuwepo kwa karne zile zilizofuatana na masahaba wa Mtume, at-tabi'in, atba'u tabi'in, ambazo ni karne za mwanzo mwanzo kabisa, wenye ukaribu zaidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye jambo lolote ambalo uwezekana wa kuwepo kwake jambo hilo zama hizo ulikuwepo, kisha halikufanyika wala halikuwepo, na uwezekano wa hilo jambo kuwepo upo, baadaye mtu akaja kulianzisha kwa madai ya kumwabudu Allah na kujisogeza kwa Allah kupitia jambo hilo, amezua, ameanzisha jambo jipya katika dini ambalo jambo hili jipya inawezekana katika kulianzisha kwake kuna moja ya ihtimali mbili, kuna moja ya uwezekano aina mbili. Imma anahisi kwamba yeye ni mwelewa zaidi wa hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hilo jambo aliliacha. Imma anahisi yeye ni mwelewa sana na mapenzi yake ya dini ni makubwa sana kuliko Mtume na wale aliokuwa nao maswahaba, kwa kuwa wao hilo hawakulifanya, yeye kwa uelewa wake mkubwa akaona bora alifanya. Hiyo ni ihtimali ya kwanza. Uwezekano wa pili, ihtimali ya pili, kama kwamba haoni kwamba yeye ni mwelewa zaidi kwenye hii dini kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, imma anamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hili ambalo ninaona leo kulifanya uliambiwa na Mola wako ukaliacha, ndio maana mimi nalifanya. Anamtuhumu Mtume kuficha baadhi ya mafunzo na kutoyatangaza, ndio maana yeye anajipa nafasi ya kuyatangaza. Kwa hatotoka huyo mtu nje haya mambo mawili.
Kwa kuwa ni jambo ambalo mtume hakulifanya na uwezekano wa mtume kulifanya ulikuwepo. Ima anadai kwamba yeye ana imani kubwa na mapenzi makubwa ya dini kuliko mtume. Hilo akisema hapana, subhanallah. Ihtimali ya pili, ima anaona kwamba mtume aliambiwa hilo na Mola wake, kisha mtume akaacha kulibainisha. Na ihtimali zote mbili, ndugu zangu Waislamu, ikiwa ataona lile la kwanza kwamba ndivyo, basi ndio amepotea zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia mtume kwetu sisi awe ndiye bendera ya kuongoza, bendera ya kuelekeza. Sasa ikiwa yeye ataona kwamba mtume alayhi salatu wassalam ni chini yake, huyo amepotea zaidi. Na ikiwa ataona kwamba Mtume Muhammad sallallahu aliambiwa kisha akufikisha, pia hilo ameituhumu hata Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alificha hilo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwacha mtume hivyo na yeye hakufikisha, basi tunaituhumu hata Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwambia mtume kama haukufikisha basi wewe haujatekeleza ujumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo njia zote mbili zinaonyesha ubaya wa mtu kudai jambo fulani kwamba ni la kujikurubisha kwa Allah kiibada, na lihali Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo hakulifanya, na uwezekano wa kulifanya ulikuwepo, lakini yakaacha. Kwa ndio maana akasema kullu bid'atin dalalatun, kila kinachozuka katika dini basi ni upotevu. Kila kinachozuka katika dini ni upotevu. Hapa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye nasi ya hadithi ambayo inakuja kama alivyokuwa ameyaeleza maneno haya shekhe wetu Al-Barbahari, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameeleza maneno ambayo ni nasu ya hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambapo mtume alaihi salatu wassalam anasema kila bid'a ni upotevu. Kisha hadithi ikamalizia wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalati fi nnar, na kila upotevu ni wa kuwapelekea wenye upotevu huo kwenda motoni. Maksudio hapa ya kwamba kila bid'a ni upotevu ni kama anaonyesha kukanusha madai ya baadhi ya watu wanayesema kuna bid'a nzuri. Hii ni bid'a nzuri tumeanzisha. Hii ni bid'a nzuri tumeanzisha. Hakuna bid'a nzuri. Kila bid'a katika maana ya dini kwamba ni kitu kipya katika dini, basi ni upotevu. Hakuna bid'a hasana, bid'a nzuri, bali bid'a yoyote ile ambayo imeanza, jambo lolote lile limeanza kwenye dini, basi hilo jambo ni upotevu, na upotevu ni mojawapo katika sababu za kwenda motoni. Falaisa hunaka bid'atun hasana kama yaqulu ba'dhuhum, kama githi baadhi ya watu wanataka kujipa nafasi ya kupendezesha baadhi ya mambo ndani ya dini, kisha wanasema hii ni bid'a nzuri, haina matatizo. Hii ni bid'a nzuri, haina matatizo. Bali albid'u kulluha dalalatun, bali bid'a zote ni upotevu. Na hizo sio kwamba ni maneno ya muallif, sio maneno ya mtunzi wa kitabu, bal huwa nasu hadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Maneno hayo ni tamko la hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu qal, pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah.
Nafsi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila jambo lenye kuanza kwenye dini ni bid'a, kila jambo lenye kuanza ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Irbad ibn Sariya, hadithi ndefu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alieleza kutoka kwa sahaba anaitwa Jabir ibn Abdullah, imepokelewa na wapokezi wengi akiwemo Imamu Nasai na Ibn Khuzaima, na asli hadithi ni katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoa nasi kwamba kila chenye kuzuka katika dini ni bid'a, ni uzushi. Kila chenye kuanza kwenye dini ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu. Falbid'u fi dini laysa fiha shay'un hasanun abada, kuanza vitu ndani ya dini, bid'a zinazoanza kwenye dini hamna jambo nzuri. Hata kama watu watasema tunasoma Qur'ani, tunamtaja Mtume, tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunamsifu Mtume, haya ni matendo mazuri, asili yake ni mazuri, lakini kwa utaratibu huyo sio mazuri. Ni matendo mazuri kwa utaratibu huyo sio mazuri, kwa sababu wao wanaposema hayo wana malengo kwamba tunataka kuyafanya haya tujikurubishe kwa Allah, tumwabudu Allah kwa haya. Na lihali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwepo na alikuwa anajikurubisha kwa Allah kwa ibada mbalimbali, na hilo lingekuwepo angeliweka Mtume, ikawa ni moja katika mambo tuyafanye kujikurubisha kwa Allah. Hoja ya kwamba ni mambo mazuri, kwa hiyo yanapendeza, haya ya tatizo haikubaliwi. Haikubaliwi kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliwajibu watu ambao walikusudia kufanya mazuri, si mabaya, mazuri katika Uislamu, lakini si yeye Mtume alifanya hayo wala hakuamrisha hayo yatendwe. Akawarejeshea majibu kwamba hayo mnayoyafanya, mtapoyafanya hamtakuwa pamoja na mimi. Walipokuja watu watatu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiuliza ibada anazozifanya Mtume na waweza wake wa Mtume, wanauliza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam an ibadati nabii sallallahu alaihi wasallam, ibada za Mtume. Kwa hivyo watake wajue Mtume anafanya nini. Wakaambiwa na wake zake Mtume kwamba Mtume anafanya kadha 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 kadha. Kaannahum taqaluha, waliposikia ibada za Mtume hawakuona kama ni vitu vikubwa sana, waliona ni ibada za kawaida. Utadhani waliona ibada za Mtume ni chache, hazijawa nyingi, lakini wao kwa wao wakaambizana, aina antum wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innahu qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Sasa mnataka kujifananisha na Mtume nyie, kama ibada zake ni chache kama mlivyosikia, nyie na Mtume mtakutania wapi? Mtume Allah subhanahu wa ta'ala kisha samehe makosa yaliyotangulia kama yatakuwepo kwake na yatayokuja kama yatakuwepo, kisha samehewa, mtajilinganisha naye. Kwa hivyo nyie hata mkiongeza hamjawa na tatizo, kwa sababu antum ahwaju ila dhalika minhu, nyie mna shida zaidi, hamjawa na hiyo ahadi ambayo aliipewa Mtume kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe yaliyotangulia na yataokuja kama yatakuwepo. Nyie nao wakapata udhuru wao wenyewe wakajipa, ni kweli. Ndio maana Mtume hasali usiku mzima, Ndio maana Mtume hafungi mwaka mzima, ndio maana Mtume ameoa. Madama akishasamehewa hana haja ya hayo. Ama sisi tuna haja kwa sababu hatujasamehewa, hatujajua mbele yetu kuna nini. Wakajipa usheria wa yale wanayotaka kuyatamka. Mmoja wao akasema, ama ana fasausalli llaila wala arkudu abada. Sasa sikilizeni maamuzi yangu mimi, ndugu zangu, naanza sasa kuswali maisha mazima, sintolala tena. Swala ndugu zangu ni kitendo kibaya. Ahabu ila Allah, ahabu al-a'mali ila Allah as-salatu fi awwali waqtiha. Sawa, katika matendo bora kwa Mwenyezi Mungu ni swala kwenye wakati wake. Huyu anasema ama mimi basi naanza kuswali, sintolala kamwe. Mwingine akasema, wewe kama umechagua swala, basi mimi ninachagua saumu, wa ana asumu dahra wala afturu abada, na mimi naanza swaumu ya daima na sintokula mchana kamwe. Na mwingine akasema, maadamu mmekwenda kwa hayo, acha mimi nijiharamishie kuoa, nibaki mtawa wa ibada, wa ana la atazawaju nisa liashtaghila biibadati llahi azza wa jalla, na mimi sintooa. Kwa nini? Ili niwe na muda wa kushughulikia ibada. Haya mambo waliotaja wao ya mabaya haya, ndugu zangu, mazuri. Alivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhbira, akaambiwa yale yaliyopita pale, mazungumzo ya watu waliyekuja kuuliza ibada za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamweleza pia wakamweleza majibu ya watu wale baada ya kuambiwa ibada za Mtume. Ndio wakachukua maamuzi hayo. Ndio haya, Mtume alaihi salatu wassalamu akawajia, akamwambia, nyie ndio mlisema hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio akamwambia, wallahi. Na hapa ndugu zangu, one uslubu aliyoitumia Mtume alaihi salatu wassalam, pana aina kwa umbali ya tazkia, nau'un min tazkia, kuna aina ya kujitakasa. Lakini Mtume alikuwa ahaku bi an yakula dhalik, alikuwa ana haki ya kusema hayo, liannahu alqudwa, yeye ndiye kielelezo. Falamma lam ya'tabiruhu qudwatan kana lahu alhaq an yaqula lahum hadha alkalam. Mtume ndiyo kielelezo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Allah anasema nyie mna kielelezo bora kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa wale wenye kutaraji kukutana na Allah na siku ya mwisho. Haya ni wajibu kwa kila Muislamu aitabiri hivyo kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lolote lile mtume atalifanya kwake aone kama ni mfano wa kuiga. Sasa wale watu watatu walipokuja wakasikia ibada za mtume, utadhani waliona hawawezi kumuiga kwa hayo, kwa sababu waliona ni madogo, hayafai, na wao wana haja ya kuongeza ibada nyingi, na wakajipa sababu kwamba mtume ameshasamehewa, sisi hatuwezi kuwa kama yeye. Ndio maana wakasema yale walioyasema. Alipokuja mtume sallallahu alaihi wasallama, ilibidi atumie lugha ya kuwaonyesha kwamba yale walioyasema walikosea, ndio akatumia ile uslubu, wallahi inni la akhshakum billahi wa atqakum bihi, la akhshakum lillahi wa atqakum bihi, na kuwapieni jina la Allah, mimi ni zaidi yenu kumnyenyekea Allah na kumwokopa. Kama mliyafanya yale Mnahisi ni kumnyenyekea Allah, basi mimi ninakutangulieni kumnyenyekea Allah. Na kama mliyafanya yale na mkayasema eti mnamuogopa Allah, mimi ninamuogopa Allah zaidi yenu. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba yale walioyachukua na msimamo waliochukua sio. Na kuwapieni kwa jina la Allah, hakika mimi ni mwingi wa kumwogopa Allah zaidi yenu na kumnyenyekea zaidi yenu. Walakinni usalli wa arqud, lakini pamoja na hivyo mimi huyo huyo ambaye ni bora wenu, ni mbora wenu kumnyenyekea Allah na ni mbora wenu kumcha Allah, ninaswali usiku na ninajipa muda wa kupumzika nilale. Wa asumu wa aftur, na ninajipa muda wa kusaumu na muda wa kula mchana siku kadhaa. Wa atazawaju nisaa, na ninajipa muda wa kuoa. Pamoja na ibada zangu najipa muda wa kuoa. Kwa hivyo kama nyie mlihisi kwamba haya yatakupelekeni kutokuwa wenye kumnyenyekea Allah na kutokuwa wacha Mungu, mimi ninayafanya na ni mcha Mungu zaidi yenu na ni mnyenyekevu zaidi yenu. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Sasa nyie na yale mlisema, yoyote atayekwenda kinyume na huyo mwenendo wangu hayuko pamoja na mimi. Uislamu, wale maswahaba walikuwa walitia nia ya kufanya mabaya. Ulisikia walisema tutaenda tukacheze tukakatike malinga? Ulisikia walisema tutafanya jambo fulani? Sisi basi tunafanya nini? Tunakaa tunamtaja Mungu tu. Allah ndo aliwaambia mtaje kwa sura hiyo. Kwenye aya gani? Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliwaambia mumtaje Allah kwa sura hiyo? Kwa hadithi gani? Kwa hivyo ikaja kuonyesha kwamba ndugu zangu, utaratibu wowote ule wa kufanya ibada, ima ya vitendo au ya maneno, sawa, au ibada za itikadi, kinyume na alivyozifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni uzushi, ni uzushi. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala alituachia uhuru kwenye mambo yote ya maisha yetu, alituachia uhuru, ila yale ambayo alitukataza msiyafanye. Hapa uhuru ni mpana sana kwenye mambo ya maisha yetu, tuko huru, Allah amefungua mlango. Lakini kwenye mambo ya ibada zetu Allah alitufungia. Hatufai kuleta ibada yoyote ile kutoka kwetu ila kile ambacho Allah ametufungulia. Lakini kwenye mambo ya maisha na kazi, uko tayari kufanya kazi yoyote ile maadama Mwenyezi Mungu hakukuharamishia. Na huu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili akuonyeshe kwamba kwenye uwanja wa ibada umeziwiliwa kufikiria unachotaka kufanya wewe, ila kile uliruhusiwa na sheria. Lakini kwenye mambo mengine ya maisha yako, kama kitu haukukatazwa, hauna dalili ya kukatazwa, hakuna mtu wa kukataza. Unamsikia mtu anakuambia sasa kama hilo jambo Mwenyezi Mungu unasema ni mbaya, Mungu alikataza. Mfano swala letu watu wanasherehekea sana kuzaliwa kwa Mtume, leta aya Mungu alikataza. Hapana, si hoja kwamba hakuna aya kukataza kusherehekea uzao wa Mtume, kwa sababu aslan hiyo ukiifanya ni ibada, huna nafasi ya kuifanya kwa sababu ibada hukuruhusiwa kuanza maadama hauna ushahidi. Kwa hivyo ibadati zote albad'u biha wadukhulu ilaiha la budda min dalil. Kuanza ibada yoyote ile, jambo lolote unasema ni ibada, hauruhusiwi kidini mpaka uwe na dalili. Lakini matendo mengine al-aslu fiha al-ibaha, asili yake ni kuruhusiwa. Lakini al-aslu fil ibadati al-hadhr wal-man'u.
Illa fima adhina fiha ash-shar'u. Asili ya mambo ya ibada ni kuziwiliwa na kukatazwa kuelekea jambo lolote mpaka lile ambalo sheria imeruhuswa, hilo ndio litekelezwe. Ama asili ya mambo mengine ya kimaisha, alibaha ni halal. Kama hauna dalili ya kumharamishia mtu jambo fulani katika mambo ya maisha, hauwezi kumkataza. Chakula fulani anakula, anahisi kimemfurahisha, hauna dalili ya kumharamishia, hauruhusiwi kumkataza. Kivazi fulani mtu amevaa, amependeza, hauna dalili ya kumkataza kuvaa, hauruhusiwi kumkataza. Hayo Mungu ameyaacha maadama hakuna dalili ya kuyaziwia. Ama ibada hauruhusiwi kuingia, hauna dalili ya kuruhusu kuingia. Na hapa ndio watu wanachanganyikiwa. Waislamu wanachukua hizi kaida zilizothibiti kwenye mambo ya kimaisha ndio wanazishusha kwenye mambo ya ibada, wakati mambo ya ibada Allah ameyafunga, hayaruhusiwi ila baada ya ruhusa ya Mwenyezi Mungu na kutolea utaratibu yatavyoendelea. Lakini mambo ya kimaisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyaacha wazi, ila yale aliyoyaharamisha tu, maadama aya hayamo kule na unaweza ukalifanya, haya hauna shida. Mtu wa Burundi kuna aina ya chakula hawezi kula, lakini akienda hapa Kongo atamkuta mtu anakula hiyo chakula. Sasa usimwambie ni haramu wewe kula hicho chakula, la. Kwanza angalia kiko katika vile Mwenyezi Mungu alisema ni haramu, kiko katika vile Mtume alisema ni haramu. Kama hakiko katika hivyo, na yeye akahisi anapokula ladha ya kile chakula, kwa nini unamkataza? Kwa nini unamkataza? Na Allah amesema qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa kadha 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 kadha, kataja sifa. Sioni katika vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika wahi niliyoteremshiwa chakula kilichoharamishwa kwa wale wateweza kukila isipokuwa kadha kadha, akataja sifa ya vyakula vimeharamishwa. Maana yake visiokuwa hivyo kwa wale wenye kuweza kula hakuna shida. Haya ni kwenye mambo ya maisha. Ama kwenye mambo ya ibada mlango umefungwa. Asije mtu akasema kumbe mimi nikikaa hapa nikaanza kumsabihi Mwenyezi Mungu mara 3000, nikaamrisha watu tumsabihi Mwenyezi Mungu mara 3000, jamani, nitakuwa nimefanya jambo la, umefanya vibaya. Nani alikwambia uweke hiyo idadi tumsabihi Mungu mara 3000? Kwa hivyo unaona, kwa sababu ni utaratibu wa kumwabudu Allah, unatakiwa uwe na mwelekeo na maelekezo kutoka kwa sheria ya dini, na sheria ni qala Allah qala Rasulullah, maelekezo yanayokuelekeza wewe utavomwabudu Allah kwa huyo utaratibu ambao umekuja nao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndio maana Mtume akasema wa kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Na hapa ni kuyajibu madai ya baadhi yao ambao wanaona kwamba kuna bid'a nzuri, kuna mambo mtu anaweza akayaanzisha ni bid'a nzuri. Ukija kuambia leteni mifano ya bid'a nzuri, maajabu, utacheka sana. Wakwambia msahafu huyu Mtume alikuwa, ulikuwepo huyu msahafu? Tapi mnasalia zilikuwepo wakati wa Mtume? Karo mnaweka msikitini zilikuwepo? Hivi vipaza sauti tunasemea vilikuwepo? Jamani, sisi hatujasema kipaza sauti ni ibada. Sisi hatujasema kuweka karo ni ibada, hatujasema. Lakini wakati tuliomo, muda tuliomo, majengo ya leo ndiyo yamekuwa hivyo, ni wasila. Na maadama yamekuwa majengo hivyo, je, Mwenyezi Mungu alikataza tutapojenga Tunataka kuweka mfano kipaza sauti, sauti ifike mbali. Ili nalo Mungu alilisemea nini? Hajakataza kitu Mwenyezi Mungu. Maadamu hajakataza, sisi tunalitumia kama wasila. Ni wasila, ni maswali mursala, ni katika mambo ambayo yanaonekana faida yake kwa umma na madhara yake hakuna, na Allah hajayakataza. Na hatujasema kwamba hayo ndio ibada. Sisi tunasema hiki ni chombo tunakitumia kufikia kwenye ibada. Ni kama mtu anakwenda leo Maka, anapanda ndege, useme amefanya bida. La, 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 ndio kipando kiko leo. Zama za Mtume alipanda ngamia, ndio kipando kilikuwepo. Kwa hivyo ndege ikiwepo akipanda, hajasema hii ndege ni ibada. Kesho ndege ikitoweka pakaja kipando kingine atapanda, kwa sababu ndio kiko na muda wake. Hayo ni tofauti na wewe kujalia jambo fulani kwamba ni ibada, unamwabudu Allah kwa hilo jambo, tofauti hiyo. Kwa hivyo hii ni tofauti ya kujalia masalih mursala, kwamba inapoonekana leo zama zimebadilika na kuna mambo yamebadilika yakenda sambamba na zama hizo, sawa na vyombo viliopo leo, kisha unasema hapana, na mwe mmefanya hicho kitu ni bida. La, kwa hivyo bida tunaikusudia ni utaratibu wa kumwabudu Allah, mfumo wa kumwabudu Allah, kaifia ya kumwabudu Allah, namna ya kufanya jambo kama ibada. Hakulifanya hivyo Mtume alayhi salatu wassalam, jambo hilo linakuwa ni bid'a, na hapatakuwa kwamba hii ni namna nzuri tumeona ya kumwabudu Allah hata kama Mtume hakuisema. Hapana. Mtume alayhi salatu wassalam alibainisha kila kitu Waislamu, kila kitu. Haikuwa asahau kubainisha hilo ambalo wameliona hao watu kwa leo au jana kwamba nalo linafaa kuwa aina na utaratibu wa kumwabudu Allah. Na haya yote Waislamu, madhara yake ni makubwa. Madhara yake yarudishe kule tulipoanza darasa. Madhara yake ni ima ni kujifanya ni bora kuliko Mtume, na wakati huyo ataleta sheria kwenye dini hatajulikana ni nani. Kila mtu atakuwa na uwezo wa kuweka sheria anayoitaka ndani ya dini. Hii itakuwa ni dini ya Allah. Kila mtu atakuwa na uwezo wa kuiweka ibada itakayo ndani ya dini, hiyo itakuwa ni ibada ya Allah. Ndio maana aachiwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa mwalimu wa kutufunza yale ya kutoka kwa Allah. Atuwekee yeye ili umma ubakie ibada zake zimeambatana na yale aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yale uliyoyataka wewe, Juma na Hasani wanataka mengine, Muhammad na Huseini wanataka mengine, na kila umoja na yale anayeyataka. Kila mtu akenda kwa yale anayoyataka, dini sahihi itakuwa wapi na ibada sahihi itakuwa wapi? Tutakuwa na ashkalu shatta litaabud, aina tofauti za kufanya ibada ambazo zitakuwa kila umoja ala shaklihi, ala hawahu, kwa utaratibu wake na kwa mfumo wake, na ule na ule na ule. Na hivyo dini ya Uislamu itakuwa kama walivyo manaswara leo. Wanayemwabudu Allah leo hapa, ukienda tu hapa Bukavu wanamwabudu Allah kwa wanavyodai wao kwa uslubu mwingine. Ukienda sehemu nyingine watamwabudu kwa madai yao kwa uslubu mwingine. Ukienda sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaihifadhi hii dini kwa kujalia kwamba ibada zote ni atawaqufu fiha. Asili ya ibada zote ni watu wakae wasubiri, waonyeshwe hii ndio inatakiwa, ile hapana, hii ndio inatakiwa, na pale haujaelekezwa subiria. Kwa hivyo hakuna bida nzuri katika dini, bal kulluha dhalala, bida zote ni upotevu. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye la yantiqu anil hawa, alikuwa Mtume hasemi yanayotoka katika matamanivu yake, kwamba haya aliyasema kwa kimatamanivu, bali aliyasema haya kama sheria na wahi. Aliyasema haya kama sheria na wahi. Kwa hivyo Waislamu tujiepushe kabisa kabisa na masuala ya kuzua katika dini. Na uzushi katika dini kadiri ulivyo unamfanya yule mwenye uzushi wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kumwezesha kutubu. Mtu kama iko na bid'a na hajaamua kuiacha, ni vigumu kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni vigumu kukiri kama amekosea, kwa sababu shaitani huendelea kumpendezeshea uzuri wa yale anayoyafanya. Anaona kwamba yuko anafanya mazuri makubwa mazuri sana, kinyume na mlevi, kinyume na mtu mlevi, kinyume na mtu anayefanya madhambi. Huyu anajielewa kama yuko anafanya makosa, kwa hivyo kesho uwezekano wa kwenda kutubu upo. Lakini sahibu bid'a anajiona yuko anafanya vizuri sana, na wewe mwenye kumkataza ndio mtu mbaya. Tayari shaitani lini atamwacha atubu? Lini atamwacha atubu? Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sunna. Katika Suratul Kahf Allah anasema hivi, nikuambieni, waambie Mtume, je, niwaambieni watu wenye matendo ya hasara makubwa, wenye matendo ya hasara kubwa mbele ya Allah ni wale waliopoteza juhudi zao na mchoko wao duniani, wanatenda baadhi ya mambo kwa mchoko na muda na mali wanapoteza pasina kuwa wanaandikiwa chochote. Dhalla sa'yuhum, juhudi zao zimepotea na hali ya kuwa hawaandikiwi kitu, lakini wao yahsabuna annahum yuhsinuna sunna, wao wanadhani wako wanafanya vizuri sana, wanadhani wanatenda mazuri sana na wanajipa sifa kubwa. Ndugu zangu, kwa sababu hiyo madhambi yake na madhara yake ni kule tulipoanza kumtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alificha haki fulani ya kuibainisha au kujifanya we ni bora kuliko Mtume Muhammad. Na kama utajiona sivyo, basi shuka uende kwa yale aliyoyafanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya shekhe, wadhalalatu wa ahluha fi nnari, kila bid'a ni upotevu, na hali ya kuwa upotevu na watu wenye upotevu maisha yake ni motoni. Ad-dalalu wa ahlu ad-dalal fi nnar, upotevu ndugu zangu, na watu watayepotea ni motoni, ndio mafikio yao, waliyadhu billah. Kwa nini waingize motoni? Imma bikufrihim, imma kwa kuwa ni wamekufuru, walifanya bid'a ambayo inawafikisha kwenye daraja ya ukafiri. Kuna bid'a inaweza kumkufurisha mtu. Unazua jambo katika dini na hilo jambo linakufanya unaenda kwenye ukafiri, kama bid'a ya marawafid, bid'a ya marawafid ya kudai na kumnyanyua Ali kwenye daraja ya uungu. Hao ni ukafiri wa wazi, kufrun sarih, hakuna Uislamu na hilo jambo. Kama bid'a ya Jahmia ambao ni kama walikataa hakuna Mungu duniani. Allah ukishakataa kwamba Allah sifa zake ukazikataa, bimaana hicho kitu hakuna, hicho kitu hakuna. Mathalan, huyu msikiti ulivyo huko barabara ya 8 Cibitoke, namba zinajulikana. Zamani ilikuwa namba 62 hivi, sijui ni ngapi hivi 62 zile zile. Haya, huko barabara ya 8 namba 62, kuliani kwake kuna barabara ya lame, sawa. Kisha msikiti wenyewe rangi yake ni rangi ya kijani, ndani umewekwa karo, chini tapini nyekundu. Hizi sifa za msikiti. Ukienda sehemu ukasema jengo lenye kuwa na sifa fulani, hiyo sifa haipo, hiyo rangi ya kijani haipo, sawa.
Hiyo sehemu ambapo inasemekana hilo jengo kuwepo halipo, umekubali hilo jengo lipo. Dhimnan, umekataa hilo jengo halipo. Sasa Jahmia waje waseme kuhusu sifa za Allah zote wazikatae, hizo sifa hakuna, na huko mnakosema Allah yuko hayupo, yuko wapi? Dhimnan wanakataa kutokuwepo kwa Allah, lakini kwa njia ya falsafa, kwa njia ya filosofi wanakataa kutokuwepo kwa Allah kwa njia ya falsafa. Yani Mungu hayupo, ukishakataa sifa zake, ukakataa kwenye yuko mahala aliposema ndiko yuko, maana yake yupo? Hayupo. Kwa hivyo ni bid'a zilizuliwa ndani ya Uislamu na si katika asli ya mafunzo ya dini kama mlivyosikia. Lakini leo kuna watu na kuna makundi yananusuru na kutetea hiyo mitazamo kwamba ni fikra, ni madrasa ambao wanazitetea hizo rai na hiyo maneno. Utasema hao ni Waislamu. So ni bid'a, ni bid'a ambazo zinawakufurisha watu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maneno kama hayo au bid'a kama hizo za kufikia kumkufurisha mtu zinamuingiza motoni. Pia mtu anaweza akaingia motoni kwa ajili ya bid'a kwa maasi, kwa sababu yale anapokuwa amezua jambo katika dini, amemtuhumu mtume khiana ya kufikisha ujumbe, na ile kumtuhumu mtume bimaana unaandikiwa madhambi, kwa sababu unamtuhumu mtume kitu ambacho si kweli. Mtume alifikisha ujumbe kamili. Sasa wewe unaona kama hilo mtume hakulifanya, acha mimi nilifanye, tayari unaandikiwa madhambi kwa hayo maasi yako. Kwa hiyo itakuwa sababu ya kuwekwa katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu, falbid'u laysat ala haddin sawa, bid'a zinazozuka ndani ya dini hazina kipimo kimoja. Minha ma huwa kufrun, katika bid'a kuna zile ni bid'a ambazo ni ukafiri kabisa. Sahibuhu mukhalladun fi nari, mwenye bid'a hiyo atadumu milele motoni. Kalistighathati bil amwat, kama kutaka msaada kwa mauti, kwa watu waliokufa, wale ya Jailan, watu wamuomba madad ya Jailan, madad madad, unaomba sekuru kwa maiti, mauti alichokuwa ni wali. Baadhi ya watu wanaenda kwenye makaburi wanania, tuombeeni enyi mawali wa Allah. Watu wamezikwa, wao wenyewe hawajitambui, eti mnaomba wakuombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni ukafiri. Alistighathati bil amwat, kutaka sekuru kwa mauti waliokufa, kisha wewe unatokewa na jambo unalia kwa jina la wali fulani, wali fulani ni nusuru, wali fulani ya kunusuru. Huu ni ukafiri. Wa duai amwat, au kuwaomba mauti waliokufa, kuomba makaburi, kuomba watu waliokuwa wamezikwa makaburini wakusaidie, wakuondolee matatizo. Hata wakati wa karibu karibu hapa kuna bida zilikuwepo, watu wanaomba mizimu, eti wa babu zangu, anaweka kanyumba ndani au wani kule kanyumba, anaweka yuko vitu vile mavibuyu na nini, naweka weka, anakusanya pale watu na yeye anakaa pale eti hii ni mila au babu zangu lazima niwaombe. Huu ni ukafiri Waislamu, huu ni ukafiri. Vipi wewe uende kutaka msaada kwa watu kwa amwat, hawajisaidii chochote leo hawa, halafu wewe ukae hapo uko unalia unawaomba. Tunakusanya watoto wako unaweka hapo, lazima mkae hapa tuwatolee balaa zitoke, tuite wababu zenu waje hapa. Haya yote ni shirki na ni ukafiri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, matendo kama haya, kuwaomba mauti waliokufa au wadhabhi lighairi llah, au kuamua kuchinja kinyume na Allah. Unachukua ng'ombe au mbuzi au kuku, unamchinja kuku kwa sababu ya jini akusaidie jambo fulani, anakupa sharti, chinja kuku tu, wewe unamchinja kuku.
Ili jini akusaidie jambo. Huu jini kiumbe, ndugu zangu, jini hakusaidii lolote, bali yeye hawezi baadhi ya mambo yake yeye, ataweza ya kwako. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo ni katika ukafiri, ni katika mambo ya jahilia, hayafai kwa mtu amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo pia ukiwa mtu atakuwa na ibada kama hizo, anakaa eti kwa anawaombea watu dua, anawalazimisha walete makuku wachinje, wanachinja yale makuku kwa ajili ya majini, anavuta matasbihi, ushanga anavuta mara 100, mara 50, mara 200, mara 300, anamwambia yuko anakuombea dua. Upotevu mtupu huyu, wala hakuna lolote lile linafanyika hapa. Akidai hayo ni ibada, basi huyo ni mzushi, na huyo ni uzushi wa ukafiri. Mtu akidai kumwabudu Allah kwa utaratibu huyu, basi hiyo ibada yake ni bid'a, na hiyo bid'a yake ni bid'atun mukaffira, ni bid'a ya kumkufurisha. Kama hakudai kama haya matendo yake ni ibada, basi ni shirki, amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na hali kama hiyo. Wanadhri li ghairi llah, pia kutia nadhiri kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natia nadhiri, kumfanyia nadhiri kiumbe ambaye si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhiri unaitoa ni kwa Allah. Allah akiniwezesha jambo fulani likatengamaa likawa sawa, mwanangu Allah akamjalia akamaliza shule, nitatoa sadaka ya kitu fulani. Hiyo nadhiri. Yufuna binadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatir, lazima utekeleze. Mwanao akimaliza shule, fanya lile jambo liahidi kulifanya. Ingalau wanavyoni wengi hawapendekezi mtu kufanya ibada zake au kuweka nadhiri ikawa anamwekea sharti Mwenyezi Mungu ya kumboreshea mambo yake ili afanye mazuri baada ya hiyo sharti. Ndio maana akasema nadhiri haipendezi kwa sura hiyo, lakini ukishaiweka lazima uitekeleze, kwa sababu ni dalili ya imani na uchamungu. Kwa hivyo ukatia nadhiri kwa ajili ya kiumbe, kwa ajili ya kiumbe. Jini amekwambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akasema basi mimi nitafanya hivi ili nifanikishe mambo yangu hayo kwa sura fulani. Hiyo ni bid'a. Ukidai hiyo ni ibada, ni bid'a, ni bid'a. Kama utaratibu ambao ulikuwepo juzi juzi hapo katika hali ya usafiri, watu wanasafiri wakwenda, kuna watu walikutandika misala, wanawaita watu waje wawasomee dua eti apate wepesi kwenye njia. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo, hakuwa anawaita watu eti waombe dua wapate wepesi kwenye mambo yao. Mtu kudai hivyo kwamba ni kazi ndani ya dini kukaa anawaombea watu dua ni bid'a. Mtume angekuwa wa kwanza kufanya hivyo. Jamani, mnaenda vitani ili mpate ushindi, kila mtu aje kwa mtume amuombee dua. Ilifanyika hivyo. Kwa hivyo haya mambo ni katika uzushi unaezuka ndani ya dini. Hakuna mtu anakaa eti watu wamwendee awafanyie dua biashara zao ziwe sawa, awafanyie dua mambo yao yawe sawa. Lakini waliomba Waislamu kuombeana dua bidhahari lghaib, hauko na ndugu yako pamoja ukamwombea dua, hauko naye. Hii ni sunna, kumwombea ndugu yako dua hamko pamoja naye. Lakini wewe ukae kila siku watu wakujie wewe ndio waombee watu dua, hili jambo halikuwepo. Kwa hivyo kulifanya kama ni katika ibada, hii ni bid'a, ni uzushi katika dini. Naam. Ni dua tu anaomba kwa utaratibu huyo. Utaratibu huyo haukuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uwezekano wa huyo utaratibu kuwa hivyo ulikuwepo, lakini haukuwa. Ndio maana hilo jambo halipo ndani ya dini. Kisha fahadhihi bid'un kufriyatun, hizi zote tumetaja hapo, yule anayezifanya akidai kama ni ibada, basi ni bid'a za ukafiri. Wakadha nafyu asma'illah wa sifatihi, Hivyo hivyo kukataa majina ya Allah kwamba Mwenyezi Mungu hana jina, Allah hana jina, Allah hana sifa yoyote, ukakataa sifa za Allah kama walivyosema Aljahamiya. Hili kundi la Aljahamiya ni wafuasi wa mtu alikuwa anaitwa nani? Jahm ibn Safwan. Jahm ibn Safwan ambao tulimsoma hapa hapo mwanzo katika kusoma ya historia ya kuzuka bid'a ndani ya Uislamu. Tulisoma mtu anaitwa Jahm ibn Safwan. Huyo ni katika watu ambao walizusha fitna ndani ya umma wa Kiislamu kwa kuleta ideolojia ambayo haikuwepo. Miongoni mwa hiyo kukataa majina ya Allah, kukataa sifa za Allah. Na leo yako makundi yanajinasibisha kwenye Uislamu, wanasema hakuna sifa za Mwenyezi Mungu. Tayib, alladhina yajhaduna al-asma, ambao wanaipinga majina ya Allah na sifa zake. Fahadha kufrun waliyadhu billah, hili ni ukafiri. Allah tulinde na hali kama hiyo. Kwa nini ndugu zangu? Liannahum wasafu Allah biannahu laysa lahu asmaa wala sifat, laysa lahu asmaa wala sifat. Hao wamemsifu Allah kama ni kitu kipo tu, hakina majina wala hakina sifa. Yupo, hana majina, hana sifa. Lakini undani wa hayo, fayakunu idhan maaduman. Ukiangalia kwa ndani kabisa hilo neno ni kama linasema Mungu hayupo. Kitu kipo, hakina sifa, hakina jina. Kipo hicho? Hakipo. Kwa ndani ni kama umesema hicho kitu hakipo. Lianna almawjuda la budda lahu min sifatin, chenye kuwepo kina sifa fulani. Walladhi laysa lahu sifatun huwa almadumu, kisichokuwa na sifa ni kitu kisichokuwepo. Ili ukipatie mfano, hicho ndio hakina sifa. Ama Allah subhanahu wa ta'ala yupo na ana sifa zake, kajisifu mwenyewe, kasifiwa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wewe uje tu ukatae hizo sifa, bimaana unasema Mungu hakuna, Allah hayupo. Walidhalika hakama al-a'immatu bikufri al-jahmiyati, kwa sababu hiyo ndio maana maaima waimamu na wanavyoni wema waliotangulia walihukumu kwamba ili kundi la Jahmiya ni makafiri. Alladhina qalu alquranu makhluq, wale waliekwenda hapo wakasema Qur'ani hiki kitabu cha Allah ni kiumbe, ili wapinge tu sifa za Allah. Wakisema Qur'ani ni maneno ya Allah, watakuwa wamekubali kwamba Allah ana sifa ya kusema, watakuwa wamekubali kwamba Allah ana sifa ya kusema, na wao wanataka Allah asisifiwi na sifa yoyote. Wakazusha bid'a kwamba Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani iliumbwa. Na bid'a hiyo wakaja wakainasa makundi mbalimbali, wakiwemo makhawarij, wakiwemo watu wetu ndugu zetu hawa tunaishi nao alibadhia, wakanasa hilo kwamba Qur'ani imeumbwa. Wa hadha dalalun, na hili ni upotevu. Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ahadu min almushrikina istajarak faajirhu hatta yasma' kalam Allah. Mungu akaita maneno yake Qur'ani maneno ya Mungu, na maneno ya mtu ni sifa yake, kwa sababu ni yeye aliyasema. Kwa hivyo Qur'ani ni maneno ya Allah, Allah anasema. Na wao Jahamia wanapinga sifa ya kusema, hawataki isemekane Allah anasema, kwa kuwa wao hawakubali sifa yoyote katika sifa za Allah. Kwa hivyo Qur'anu alladhi huwa kalamu Allahi wa wahyuhu wa tanziluhu, Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah, ni wahi wa Allah na ni maneno aliyateremsha. Jaaluhu makhluqan mithla almakhluqat, hao wamejalia Qur'ani iwe kiumbe kama jinsi viumbe vingine. Qur'ani ni kiumbe wanavyosema wao, kama walivyo viumbe wengine. Subhanallah.
Waqalu wallahi la yatakallamu, wallahu la yatakallam, fashabbahuhu biljamad. Angalia, wakamshabihisha Allah na mfano wa kitu kisichosema, kama jiwe, kama mti, kitu kiko tu hapo jamad, hakizungumzi, hakitikisiki. Ukishasema Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa, hana uwezo wa kusema, umemfananisha Allah na nini? Subhanallah, umemfananisha na vijiti, umemfananisha na mawe, umemfananisha na vitu ambavyo havisemi. Walladhi la yatakallam la yakunu ilahan, kitu ambacho hakiongei, hakina uwezo wa kusema, hakiwezi kuitwa kwamba ni muabudiwa, hakiitwi muumba, hakiitwi Mungu wala Mola, na hakiwezi kuabudiwa. Kuna tabia, kuna mambo fulani ambayo yakidhihirika kwa kitu fulani, akili ya mwanadamu inamuonyesha kwamba hiki hakifai kuabudiwa. Hata baadhi ya Waarabu wajinga au hawajajiliwa na Qur'an, hawajajiliwa na mafunzo zama hizo kabla Mtume Muhammad, walihukumu ubatili wa kuabudu masanamu kwa akili, kwa akili tu kwamba kuabudu masanamu haifai, na hawajajiliwa na wahi wowote, kwa akili tu. Mtu mmoja mmoja katika mabedui au watu wa mashambani, katika mambo shughuli zake shambani kwake, walikuwa Waarabu unavyojua na mila zao zile za kuabudu masanamu. Ibada ya masanamu haikuwa asili yake katika nchi za Kiarabu, lakini kuna mtu anaitwa Amr ibn al-Luhai aliyetoa masanamu katika nchi za Sham akaleta katika miji ya Kiarabu, Jaziratul Arab. Yeye ndo akaleta yale masanamu na watu wakazoea sasa kuanza kuabudu masanamu, ikawa ni mila, wakazoea. Ikawa mtu kila jambo anataka kufanya ana sanamu lake kwanza, analiuliza, analishauri sanamu, na halimwambii chochote, lakini ye mwenyewe anajipa jawabu, labda sanamu limenikubalia au nimeshaliambia. Kuna masanamu yalikuwa sehemu moja hivi yametengwa, watu wanakuja kufanya ibada zao na kuomba. Siku hiyo huyo amepita tu, kaona mbweha anatokea huko, mbweha tunamuona mbweha akataka kujisaidia, inabidi atoke njiani, yale yamewekwa sehemu kando. Katika kutafuta fasi akaona kijitu, fasi imejengwa jengwa, wale watu wanakuja kufanya ibada zao pale, na mle panayo masanamu yamewekwa. Mbweha akaona hapa ndo panafaa, kakojoa pale. Ule bedui akaona, watu wanaabudu, wanakuja kuabudu, mbweha anakojoa. Akatunga mashairi na mpaka leo ni mifano. Arabun tabulu alaihi thalabanu birasi ala laqad hana man balat alaihi thaalibu. Mola anayeabudiwa na watu, mbweha amkojolee kichwani. Kweli iki kinachokojolewa na mbweha ni kidhalili, hakifai kuabudiwa. Ni mtu wa kawaida huyo. Alidiriki kwamba masanamu hayafai kuombwa wala kuabudiwa. Kwa kitendo hicho tu alichokiona, akasema maneno haya yamo katika shairi aljahili, arabun tabulu alaihi thalabanu birasihi. Kweli huyu anayeweza watu waje waombe waabudu kitu ambacho mbweha anakojolea. Ala laqad hana man balat alaihi thalibu, ama kweli kitakuwa na udhalili tu kile kilichokojolewa na mbweha. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba kile kitu kisichoweza kujihami na kujitetea kina udhalili. Sasa umfanye Allah, umfananishe na kitu akiwezi kujitetea. Subhanallah, huu ni utovu wa adabu wa hali ya juu kabisa ambao Jahm ibn Safwani aliwafunza watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hivi watu siwaangalie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakatalia mabani Israil kwamba ndama aliotengenezwa na Samiri wakati Musa alayhi salam aliwaacha pale, Samiri akawatengenezea wana wa Israeli kindama alikitengeneza kwenye dhahabu alizozichukua kwao, kikawa hakiwezi kusema wala kujitetea au kuongea. Allah katika kuaibisha hicho kisanamu ambacho kilitengenezwa na Samiri, kisha mabani Israeli wakakiabudu kinyume na yale aliyoachia Nabii Musa alayhi salam. Aliporudi Nabii Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha utovu wa adabu na upungufu wa akili wa wale, alionyesha kuabudu kwao kitu ambacho hakiwezi kusema. Alionyesha katika upungufu au utovu wa adabu wa mabani Israeli na upungufu wao wa fahamu na busara ni pale wanapoabudu kitu ambacho hakiwezi kusema. Leo tukichukua itikadi kwamba Allah hana uwezo wa kusema, sisi na yale aliyoyafanya Samiri tofauti iko wapi? Sisi na wale mabani Israeli walioabudu ndama asiyeweza kusema wala kusikia, tofauti iko wapi? Sikieni jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza kuhusu habari hizi za katika Suratul Araf aya 148. Anasema Mwenyezi Mungu, watakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Kaumu ya Musa, Musa alayhi salamu alipowaacha akaondoka kwa ajili ya kwenda siku 40 kwenye kituo alichoambiwa na Mola wake aende kwa kuipokea Taurati, akamwachia majukumu ndugu yake Haruna abaki na mabani Israeli. Walipobaki pale, ikabidi Samiri awaombe dhahabu walizokuwa nazo, akaunda sanamu kwa sura ya ndama, sawa, sura ya kitoto cha ng'ombe vile kimetengenezwa, akikifinya kinatoa kama sauti kunguruma hivi kwa hiyo hewa, akikifinya kwa kama sauti hivi, hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Angalia wajinga mabani Israeli, angalieni Mungu wenu ndio huyu sasa, na ndio Mungu wa Musa. Lakini pale asipokuwa nafahamu amesahau, anaenda kumtafuta kwenye milima kule, wakati Mungu ndio huyu hapo. Watu Allah amewasaidia, wameona ayatin kubra, alama kubwa kubwa, bahari imeganda ikawa barafu, wamevuka. Uwezo wa Allah ndio ubaya wa Bani Israeli huo. Wameona alama kubwa kubwa kama hizo, eti baada ya kuvuka bahari warudi tena kumshirikisha Allah. Harun alijaribu kuwalingania lakini haikufaa chochote. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kaumu Musa, baada ya Musa kuondoka, walitengeneza kwenye dhahabu zao kindama, kitu kinafanana na mtoto wa kondoo hivyo, kwenye mwili mwili hivyo, kina sauti, kikifinywa kinatoa kama sauti. Wakasema ndio Mungu wenu huyo na Mungu wa Musa. Mwenyezi Mungu sikia sana akiaibisha hicho walichosema ndiyo Mungu. Alam yarau annahu la yukallimuhu, pale walipokuwa wapungufu wa akili maskini kusema huyo ndiyo Mungu, hawakuona kwa akili zao kwamba hicho hakikuweza kuwaongelesha. Hilo sanamu lililotengenezwa halikuwa na uwezo wa kuwaongelesha, wala yahdihim sabila, wala halikuwa na uwezo wa kuwaelekeza, piteni hapa, fanyeni hivi. Halina uwezo wa kusema wala halina uwezo wa kusikia. Allah akawabih Bani Israil kutokana na wao kumuita ndama sanamu au Kisanamu kilichotengenezwa kwenye dhahabu kwamba ni Mungu. Allah anawakebehi wao kusema hilo sanamu ni Mungu, na wakati sanamu hilo halisemi na halisikii. Jahm ibn Safwan anasema Allah hasemi na hasikii, na wewe unasema hiyo sifa sio sifa ya Mungu. Adabu kwa Allah, adabu kwa Allah. Ukienda mbali zaidi, sasa kwa nini nyie mkatae hiyo sifa? Wanakuambia hoja za kipumbavu zisizokubalika kiakili. Eti Allah akisema atakuwa amefanana na viumbe, na sisi kwa kumtukuza Allah tunakataa kwamba anaweza kufanana na viumbe. Ujinga ndio huyo. Kwani walikuambia kila venye kuchangia jina tayari vimefanana? Hivi kweli tembo si yupo? Walillahi almathalu al'a. Tembo si yupo? Sungura si yupo? Ukimsikia mtu kwenye yupo anasema ah, huyu mguu wa sungura nao, utakataa sungura hana mguu kwa sababu ni kiumbe mdogo, kwa kuwa wewe unajua mguu wa tembo ulivyo mkubwa, eh? Utasema hapana. La ya Sheikh, majina kwamba kukutana majina sio sababu ya kwamba kufanana kumekuwepo. Kwa kuwa majina yamekutana, hiki kinaitwa mguu na hiki kinaitwa mguu, hiki kinaitwa mkono na huu ni mkono, tayari ilazimike vifanane. Mbona akili inatuonyesha kwamba sivyo, na waki ya maisha ya watu imetuonyesha sivyo. Kuna vitu vingi vimechangia majina lakini havijafanana. Sasa nyie mnakataa sifa za Allah eti tu kwa sababu atakuwa amesemekana anasikia, ameona, kwa hivyo tukatae Mungu hana macho. Kuna ujinga mwingine haukubaliki. Tumekataa Allah hana mkono, hiyo maana ya mkono hapana, ni neema ya Mungu. Allah akawakomesha. Wasema yadullahi maghlulatun ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu, hawa mikono yao ndio ya ubakhili na wamelaaniwa kwa maneno yao. Bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha, mikono yake miwili Allah iko wazi kuwapa watakao kadiri anavyotaka. Hapo napo utasema ni neema mbili za Mungu. Ulisema neema, palipotajwa mkono asema hii maana yake ni neema, we hauelewi. Sawa. Aliposema bal yadahu, hapo napo amesema Mungu yani ana neema mbili tu. Kwa hivyo ndugu zangu, yote haya ni watu kutaka kujilazimisha vitu ambavyo si katika asili ya dini. Falsafa namna ilivyowajenga ikawaharibu akili. Ndio maana dini Waislamu ni qala Allah qala Rasulullah, bas. Allah subhanahu wa ta'ala akawalaumu hao mabani Israili kudai kwamba ndama ni Mungu na lihali asemi na hasikii. Fadalla ala anna alladhi la yatakallam la yakunu ilaha. Haya kaonyesha kwamba kile kisichokuwa na uwezo wa kusema hakiwezi kuwa na sifa ya uungu. Waljahmiyatu yaqulun Allahu la yatakallam. Jahmiya wanasema Mungu hasemi. Ndio maana tumesema Qur'ani imeumbwa. Idhan laysa huwa biilahin ta'ala Allahu amma yaqulun. Subhanallah, lazim ya mambo yao kwamba kama Mungu hasemi, lazim ya mambo yao kiakili ni nini? Mwenyezi Mungu sio Mungu. Subhanallah. Allah atukuke na hayo ambao wanayasema kwenye ndimi zao chafu. Katika suratu Taha Allah Subhanahu wa Ta'ala hao aliwazonga na kuwakebehi, akasema hivi: afala yarauna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafaa. Hao mabani Israeli walivyoabudu huyo ndama wakamfanya ndiye Mungu, hivi hawakuona kama hakuwa na uwezo wa kuwajibu wakisema? Hawakuona kwamba hakuwa na uwezo wa kuwajibu wakisema? Kinabaki kimya tu, wala hakuwa na uwezo wa kuwanufaisha chochote au kuwadhuru chochote. Hawaoni hilo. Lau kallamuhu la yarjiu ilaihim aljawaba, wakimsemeza hajibu. Fahal hadha yaslu an yakuna ilaha, kitu kama hicho unaona kiakili kinafaa kuwa Mungu? Abadan. Na hayo ndio maneno ya Ibrahim alayhi salam, abul anbiya, pindi aliwaambia waabudu masanamu, fasaluhu min kanu yantiqun. Tahakkum, yeye amevunja sanamu lao anaoabudu, kayavunja vunja, kisha kabebesha shoka moja katika yale masanamu. Wao wanakuja wanamwambia, Ibrahim, tumepata habari, tunataka kuuliza nani alifanya haya kwa mungu zetu, wewe Ibrahim. Na yeye akawajibu jibu la akili kabisa, kuwaonyesha ujinga na upumbavu wao. Akasema, mimi nakuoneni watu wa ajabu sana na kusangaeni sana nyie. Nyie hamjamuona huyu mkubwa kuliko wote amebeba shoka? Bal fa'alahu kabiruhum hadha, huyu mkubwa wao ndo kafanya haya. Fasaluhu min kanu yantiqun, hebu mmuulize au muwaulize hao kama wataweza kusema, watakuambieni kama huyu mkubwa ndo amefanya hivi. Akawa amewagusa wao, wanaelewa kwamba hata wakiwauliza hawa waliowaita waungu wamevunjwa, jamani, aliokufanyeni hivyo ni nani? Hawatosema. Sasa Ibrahimu anawaambia waulizeni, ni maana anaonyesha ujinga wa akili yao. Walisikia waliniaje? Wewe uko na akili, afaraita ma haulai yantiqun, wao uliona kama hawa wana uwezo wa kusema? Subhanallah. Ya fasaluhu min kanu yantiqun. Allah akasema laqad alimta ma haulai yantiqun. Wewe unataka kutuambia nini? Wewe si unajua kama hawa hawasemi? Ndio akawaambia sasa, afataabuduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum ufil lakum walima ta'buduna min dunillah fala ta'qilun. Nyie sasa mko wapi? Mko wapi? Kama hawawezi kujieleza, aliyewapiga kisu, aliyewapiga shoka, aliyewavunja, aje mtaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu vitu ambavyo vimeshindwa kujihami vyenyewe, ndio vitawahami nyie? Vimeshindwa kujifaa vyenyewe, vitawafanyie? Kwa nini mnaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu ambavyo haviwafaini chochote na haviwezi kuwadhuru kwa chochote? Na kukemeeni kwa hayo ya ujinga mnayoyafanya na hivyo mnavyoviabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, hamna akili. Kumbe ni weye. Wakaambizana ndiyo yeye, harikuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Kila siku raddu fi'li ya mtu mwenye kushindwa, mtu akishindwa anachukua maamuzi ya kutoa adhabu kwa sababu ameshindwa. Mchukueni huyo mumuunguze kwa moto, mchomeni kwa moto, apotee huyo. Yeye ndo aliwaua waungu zetu, aliwavunja vunja, akachomwa kwenye moto, lakini Mwenyezi Mungu akauambia moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Moto uliwaka mpaka siku ulizimika. Alitoka Nabii Ibrahim alayhi salam na nguo haikuungua, kamba tu zilizomfunga kwenye mikono na miguu.
Ndizo ziliungua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, aya hizi zinakuja kutuonyesha kwamba kile kisichokuwa na sifa ya kusikia na kusema hakifai kuwa Mungu. Kumbe Jahm ibn Safwan anatupeleka kwenye ile ile itikadi ya kijinga, tutakidi kwa Allah kwamba hasemi, kwamba hasikii, tuwe tumeukataa uungu wake, na sisi tunakubali, tunakwenda nao na tunapiga ngoma hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu kakwambieni niombeni nitakujibuni. Atajibu na hasikii. Wasafa nafsahu bi annahu yaqulu wa yatakallamu, Allah amejisifu kwamba anasema, anaongea. Kwa hivyo falladhi la yatakallamu laysa biilah, kile kisichoongea ni kama wale ndama, kama yule ndama, kama wale masanamu walio wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Walidhalika kafara kathiru min al-a'imma a'immat al-jahmiya. Kwa sababu hiyo wanavyoni wengi katika salafu saleh wamewakufurisha wanavyoni wenye hili dhehebu linalokataa sifa za Allah na majina ya Allah. Wanavyoni ni makafiri kwa sababu wanasema kitu ambacho wanaona ubaya wake na madhara yake, lakini wanakikubali na watakiitakidi. Duna muqallidihim wa atba'ihim, kinyume na wale wafuasi wao, kwa sababu wengi wao wanajiendea kwa kufuata tu. Alladhina lam yatabayyan lahumul haqq, hawajabainikiwa na haki. Ni mfano wa marafidha leo. Kuna Muislamu ni yeye alitaka dini ya Uislamu akajikuta ameingia kwenye urafidha, amekuwa Shia, lakini yeye alitaka Uislamu. Hauwezi kuja leo kwamba wewe Shia umeshakuwa kafiri. La, yeye hajui maskini ya Mungu haya yanayoendelea ni mambo gani, hajui. Huyo anataka aelimishwe, afunzwe, aelezwe, aelekezwe, aonyeshwe ubaya huko aliko. Baada ya muda wa kupewa hayo mafunzo akakaidika, bali akaona yale unayemwambia ni ujinga na ni upumbavu, haya anayoyaitakidi yeye ndio dini, na akayaitakidi baada ya kubainikiwa, hukumu inamkamata kama ilivyowakamata wale wasomi wao. Fahaulai fihim nadharun, hao kuwakufurisha moja kwa moja hapana, ni jambo la mtazamo. La budda min albayani lahum, kwanza ni lazima wabainishiwe. Fa in asarru fa innahu yuhkamu bikufrihim, baada ya kubainishiwa na kufunzwa na kuelekezwa na kuambiwa, wakang'ang'ania kubaki kule waliko, wameshabainishiwa, watahukumiwa sasa nao ile ile hukumu iliyohukumiwa kwa wanavyoni wao. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na atuhifadhi kuingia katika makundi kama haya yanayemwabudu Allah kwa ujinga mkubwa kama huyo, yanayedai kumwabudu Allah kwa ujinga mkubwa kama huyo. Bali Allah tujalie tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hoja na burhan kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.